Mambo kayaona mambo,
Kawaida kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku tunakutana hapa watu wa Mwambaoni kwa ajili ya umbea, kwa ajili ya hekaheka za mjini, kwa ajili ya kujua nani kafanya nini, kwa ajili gani, sio shida zako. Kuna watu wamejaliwa sauti, kuna watu wanajua kuzitumia sauti. Basi hapa namzungumzia bibie mwana wa Ali ambaye ameamua rasmi kabisa kusema jamani, acha sasa mambo ya kuimba ni waachie nyinyi wajukuu zangu, mambo ya kuimba ni waachie nyinyi watoto zangu. Sio mwingine mwana wa Ali, mwana mwenye sauti yake, mwana wa Kizanzibari kabisa. Na sisi tunasema asante mwana Hawa. Hii ni kampeni nzuri kabisa ya ZamaradiTV ili kuhakikisha kwamba tunamwaga vizuri mama yetu. Tunamwambia asante nzuri mama yetu kwa ajili maneno yake mazuri aliyoyaimba tunaishi nayo. Maneno yake mazuri aliyoimba sisi tunaendelea kuyatumia kuwabaruzia wabaya wetu, kuwabaruzia tunaowapenda, kuwabaruzia wale waliotukaa moyoni. Sio shida zetu kabisa. Niite dada yako Zainab Nyasenga Biki Guna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Leo nipo maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam, sio kwa wengine, ni kwa sababu ya umbea tu, kwa sababu napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nikwambie tu umbea wote huu unaoniona nao, jeuri yote ya kwenda kila pahala palipo umbea, napewa vizuri kabisa na si wengine bali ni Emirates Aluminium Profile, wauzaji wa aluminium nchi nzima, na wengine wale ambao ni matajiri wenzetu kabisa, sio wengine ni Wix Products. Pia vile vile Blue Wave Cargo, na hakikisha kwamba mizigo yako kutoka China inakuja hapa nchini Tanzania kwa wewe mfanyabiashara au wewe ambaye unayejipenda kabisa unataka kutumia vitu kutoka mambo ya juu juu, utaki vitu vya Karume sokoni, basi sio shida zao, Blue Wave wanakuhakikishia.
namuonesha mambo kayaona mambo,
Kinachoenda kuongelewa leo, unajua leo nimekuja kwa ajili ya nani? Nimekuja kwa ajili ya rais mwenye michambo yake, rais ambaye anapamba matajiri, ajali lolote. Wewe ongea unaongea, rais anapamba, rais anasema, rais anaongea.
Kuna watu mlinuna, kuna watu mliongea, kuna watu mlisema huyu mtoto leo atofanyiwa birthday, lakini kwa uwezo wa Mungu mtoto kafanyaje? Kafanyiwa birthday yake. Na sasa hivi sasa ndo anaenda kuwakata wale vizabizabina, kuwakata wale nyamichogo, kuwakata wale wasimamia kucha, kuwakata wale wanaochelega chelega, kuwakata wale wambea na wazandiki kwenye maisha ya watu. Ya Rabbi, nimelizika na hali yangu, sababu mipangilio wako ni bora zidi ya ndoto zangu. Wewe ndo ngao yangu, nenda kanihukumia wabaya wangu, waumbuke na wachee wasiniguse, maana alishindwa shetani na ukongo wake, itakuwa wewe mjukuu wake. Salamu zimfikie shoga Mwazi Madela mwenye kichwa kidogo kama pela.
Unajua kwa nini MC Juma Kiduku? Kwa nini MC Juma Kiduku? Basi utajua hapa. Kwa nini amechagua Kiduku na sio staili nyingine? Kwa nini kaamua kucheza viduku? Utajua hapa. Lakini nikwambie tu, kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku tunakutana hapa. Uambea, wababaifu, tunaopendana, udugu wangu, unajifanya unanipenda, unanifanya unanichukia. Basi pambe tu unamuita unamwambia pa kula mibaruzo hiyo. Pa chukua umbea, alafu ukawahadisia unaenda kuhadisiaga. Barikiwa na kupenda. Endelea kutune in ZamaradiTV 413.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Mwanamke huru kana njema asili, mimi sitaki bwana. Leo bwana nipo maeneo ya Mbagala Sabasaba, sio shida zangu. Tunaye MC mwenye maneno yake, MC mwenye kamusi, MC wa kuitwa Juma Kiduku. Kwa nini Kiduku na sio Azonto? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Zainabu.
Kwema.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya, pumzi zote ziko sawa kama unavyoniona.
Na kuona kabisa na una energy za kutosha. Lakini kabla sijaja hapa kuna mtu aliniuliza, mwambie MC jamani, mifukoni anawekaga nini?
Bibi Zainabu, labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua mimi nimezaliwa kwenye familia za kimaskini, japo nilikuwa natamanigi sana niwe nafanya kitu na mimi kiwe kinaenda, unajua eh? Kwa hicho ambacho ninachokifanya, kabla sijakujibu mfukoni kuna nini, kama labda angekuwa hii issue ameifanya labda Diamond hivi, ingekuwa kama fashion, si ndio eh?
Kweli.
Lakini nikifanya mimi watu watataka kujua ni kitu gani ambacho nakiweka mfukoni. Lakini mimi naweza nikasema kwamba ni fashion yangu tu. Wenyewe watoto wa mjini tunaitaga mabonya haya.
Mabonya.
Yaani ukishaambiwa mabonyo kwamba inakuheshimisha fulani hivyo, kwamba hata mtu akikuangalia hivi anajua ah, jamaa ana mipango huyu mfukoni, kumbe mi hauna.
Kuna mahela. Okay.
Si ushanaelewa?
Aha, kwa hiyo ni silaha.
Yaani inakuwa kama ni silaha tu ya muonekano wako yani hivyo yani. Lakini kwamba sometime kwamba ni ukae tu vizuri hivyo.
Basi kama ulikuwa hujui ndo nakwambia, unaambiwaje? Kila siku unapoenda unatakiwa uwe na ulinzi mifukoni mwako. Sijui unanielewa. So unatembea mifuko plus tena, hata mtu akikuona anakudharau dharau. MC Juma ndo ulinzi wake. MC Juma.
Lakini hata hivyo Zainabu, na sio tu uweke, lakini ufanane, kwa sababu kuna kitu kufanya alafu baadaye kuonekana kama kitaila, na kuna kitu ukifanya unaonekana kama unapendeza.
Ndio wenyewe, he.
Of course mimi ninavyofanya hivi mimi nasifiwa unapendeza. Ushaelewa, kutokana na mwenyewe reality yangu naonekana mwenyewe Zainabu, si unaniangalia.
Hela zipo.
Sio kifana cha kunuka jasho hichi.
We.
Ukiniangalia nimenyooka. Kwa hiyo hata njiani hata ukimsimamisha mtoto wa kike anaweza kusema hapa mipango ipo. Akikuangalia mwenyewe unajieleza yani.
Kwa hiyo muonekano una mata.
Yani hata kama huna kitu lakini umaridadi wenyewe anasemaga ficha maskini. Kwa hiyo hata umo ukiweka mibox humu, lakini kwa mtoto wa kike akikuangalia juu mpaka chini unaonekana mipango ipo na mtoto wa kike anakuelewa.
Umaskini. Ipo.
Una kisaa chako cha shilingi 40,000 uongo na kweli. Haya, kikofia chako maskini ya Mungu, umependeza safi. Zainabu unasemaje atatoka?
Hawezi kutoka kabisa.
Hawezi kutoka.
MC Juma bwana, umeamsha, una balaa, watu wanakutazama, watu wanaitika na kile ambacho wewe unakifanya. Ni kitu kizuri kweli kweli, hususan ukizingatia ni ma MC wachache hususan ambao wanasherehesha shughuli zetu hizi za uswahilini.
Sasa.
Ma MC wengi wa kiume wapo kwenye shughuli zile za kiwazi fanini za kawaida, send off nini nini.
Ndio.
Uswahilini ni wachache. Kwa nini umeamua kuchukua upande wa uswahilini na sio kama wengine wengine wanavyofanya kule kwenye mashughuli ya watu wakubwa wakubwa?
Ndio. Okay. Mimi Bibi Zainabu naweza nikasema kwamba ndo taaluma yangu, au naweza nikasema kwamba ndo nilipoanzia, na namshukuru Mwenyezi Mungu hata kama itapatikana fursa ya kufanya hicho ambacho wanafanya watu, mimi nafikiri kwamba sitoshindwa. Unajua ni kupata tu connection, ushaelewa. Lakini kwamba huku ndipo nilipokulia na huku ndipo nilipopata taaluma ya kufanya hichi kitu Bibi Zainabu.
Ulipokulia.
Nakumbuka mimi nimeanza hii kazi kupitia vigodoro, najua vigodoro godoro kipindi na kile vinaanza anza, kipindi msaga msaga sumu, enzi zile pale zile, mimi ndo nilikuwa naanza mule Bibi Zainabu.
Vile watu wana kina Msaga Suma vya kuimba.
Mimi nilikuwa nikiachwa kwenye mziki wa kigodoro, Zainabu nalia mchozi huu.
Hapo mdogo dogo.
Unajua? Hapo niko kidogo dogo 2000 sina ngapi. Yaani niko kidogo dogo nalilia mpaka kwenye gari, yani mpaka gari inaniburuza niende kwenye kigodoro nikakesha.
Ulikuwa tu una mapenzi ya kigodoro.
Nilijikuta tu yani napenda sana ile issue. Yaani niko kidogo dogo Zainabu. Mpaka napelekea leo hii nimepiga kigodoro UDJ kama wanavyopiga kina Mtasha, kina nani hao, nimeanza ile. Baadaye sasa ndo nikaja nikachange. Ndo nikahamia sasa kwenye UMC badala kuona kipato cha kupiga vigodoro akinikisi, ila UMC naweza nikapata kipato kidogo kikubwa.
Okay. DJ kidogo. Nikapata kipato.
Kwa hivyo.
Kwa hiyo ulianza na kwenye DJ.
Nilianza kwenye UDJ mimi, nilipiga sana UDJ na mpaka leo taaluma hiyo ninayo. Kwa hiyo na ndio maana nikasema Zainabu, kama inatokea connection, nimepata connection, Zainabu wallahi sijisifii, lakini kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa na kipaji.
Mashallah.
Yaani kipaji kimelala. Yaani kwa kipaji na sio kipaji cha uongeaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kila kitu tupate connection tu. Basi ni umaskini tu, lakini kama ndo mtu unamiliki tu mavyombo ndani nini, unafanya Zainabu. Hakuna kinachoshindikana.
Jina lako unaitwa MC Juma Kiduku. Kwa nini MC Juma Kiduku? Ile Kiduku ni jina la babayo au Kiduku vipi?
Nakumbuka kipindi ambacho naanza game la tasnia hii ya mziki, nilikuwa kabla nikienda kupiga mziki uaga, nilikuwa na crew yangu. Tulikuwa kitambo na kile viduku viduku vinaingia.
Ile style ya kucheza kiduku.
Ya kipindi kile inaingia, tukienda kupiga vigodoro uaga tunatoa show sisi wenyewe kwanza. Then labda tukimpata mama shughuli pale tunacheza viduku sisi wenyewe kwanza, alafu ndo baadaye kiduku ilivyoingia unajua ilibamba Zainab.
Watu wengine wanaelewa.
Si unakumbuka kipindi viduku?
Kweli. Mpaka sasa hivi bado naikumbuka.
Ilibamba kwa sana, mimi ile ilinipitiaga. Na kweli nilikuwa naigonga kweli miduku haswa, sio masiala. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndo jina hapo sasa ndo likakua sasa.
Kwa hiyo ndio maana wakakupa MC Juma.
Kwa mpaka nilipokuja kubadilisha connection ya kwa MC sasa ndo ikabidi niondoke nalo jina langu MC Juma Kiduku.
MC Juma Kiduku.
Kwa hiyo hata leo hii wanaonitazama wanajua hapa naongea kitu reality. Kipindi hicho niko na MC Masiku, niko na Suma Kiduku, niko na Chidi sasa hivi yuko South. Tulikuwa crew mzima hivyo.
Katika kusherehekesha sana sana huwa unawachamba sana Wageni waalikwa, unawachamba sana, majirani unawachamba. Hivi vile unavyowachamba, hivi kuna kuwa umeambiwa na mwenye shughuli anakuambia bwana hapa kuna abaya wangu, au wewe mwenyewe tu unajiongeza?
Hii bwana Bibi Zainabu, naweza nikasema kwamba ile inakuwa oda ya mama shughuli mwenyewe. Na ndio maana nikasemaje kwamba kama utanisikiliza utaona kama labda mimi kuna watu ambao nawachamba hata wale walionizunguka. Lakini ni hamna hiyo issue. Na maana ile issue ni mama shughuli mwenyewe ndio huwa anataka vile, kwa sababu michezo ya kutuzana Zainabu unaijua vizuri sasa hivi. Mimi nategemea nikija kukutunza then baadaye unirudishie mtunzo wangu, au haidha labda hizidi mtunzo wangu, si ndio?
Wengine wababa na wewe
Au aidha labda nimekuletea kabati na wewe kwenye shughuli yangu ulete zaidi ya kabati, si ndio? Hivyo ndio michezo unavyokuaga.
au ukishindwa ulete kabati.
Au ukishindwa hivyo ulete kabati lile lile, si ndio michezo hiyo unavyofanyaga? Sasa unamkuta mtu mwingine tu na mchogo wake kama mzingo, kashakula hela ya mtu maskini na Mungu, kurudisha asirudishe pale. Sasa ndio unakuta kinamka kitimbwili sasa. Ndio nakodiwa bwana mimi sasa yule ambaye kashakula kabati la mtu hajarudisha kabati au hajarudisha zaidi ya kabati, sasa mimi ndo napoweka mtu kati sasa nimpelekee salamu kule.
Uwape makazi
Kama alishindwa kwa hiari basi irudi kishari, ndo shari zile unazoziona mimi nazifanya.
au kufanya Sasa mimi nataka kabla hatujaendelea unichambie watu wanaendaga shughulini wanavaa sare, kanunua anaifunga kwenye kiuno. Kanunua sare anafunga kwenye mabega kama anataka kujinyonga tena ampekee si mama shughuli.
Na sio kuvaa sasa.
Hawavai, wanavaa kwenye kiuno. Huku kavaa kinjunga sijui anaita vinini, havai sare. Nataka unichambie au kwanza.
Lakini sasa mimi ninachokiona ule unajua unakuwa ni usistadu ule.
Mbona unawatetea?
Wale si watetei, ule unakuwa ni usistadu, yani kwamba naweza nikasema kwamba unajua tena mdada tena hataki kuonekana yuko loko, anataka kuonekana kama wakishua, na ndio maana unakuta zile sampuli wanafanya, mara wanafunga humu mkononi, wengine wanafunga kiunoni, yani kuweka muonekano wa tofauti na wenzao. Na maana hiyo ndio utakuja kupata majibu kwamba hata mwenyewe mabonye yangu mfukoni ndio kama vile sitaki nifanane na watu, sio mpaka tufanane. Hichi leo hii mimi leo hii wakija kunijua hata ma DJ wakubwa, wakina Mtasha, kina nani wakija kunijua, sawa. Mimi nafikiri kwamba hichi ninachokifanya baadaye watu wataiga.
Ya kuweka mabunye na kuelewa.
Si unanielewa sijui. Kwa sababu kama umekuwa umenyooka unapendeza, na ndio hii style unaona wengine wanafunga vijola vyao mkononi. Wote unaona kama machizi wanashindwa kuvaa, wanafunga mikononi, si utaona mamwehu.
Kumbe wanataka kuwa vizuri.
Kumbe ni style ya muonekano wa mtu. Ndio hivyo vitu ninavyokuambia Bibi Zainab. Hata mimi mwenyewe pia nina style yangu.
Sasa mimi ndo mama shughuli, sitaki mambo ya staili kwenye shughuli yangu. Nataka wote kama tumeamua kitambaa hicho kitambaa changu ukivae. Sitaki mambo ya staili. Hata kama utaka kimini, shona kile kile kitambaa changu, kijola kile kifanye kimini, mama shughuli nimekupa kazi, mbona hutaki? Yeah.
Sasa kichwa kama balale, basi inabidi huyo nyamchogo sare anunue tu, anunue na avae, hata kama kushona ashone avae, kwa sababu hizi shughuli zinaenda kwa kuchangiana. Mimi nategemea nilikata sare yako na wewe ukate uzi wangu, si ndio?
Naona kata kweli.
Na ndio maana hata mimi naambiaga nyamibicho wanaopenda kutoshindwa kukata sare za watu, shughuli kuchangiana. Na sare ya leo ya mtu sio kanga. Mwanamke ambaye hupendi kukata sare za wenzio, jaribu kutafuta hata danga. Una ala stala, wenzako wamekata kitambaa, uona sare mwazala inahusu.
Ayus.
Mbona vitu kama hivyo? Na maana mimi siku nikialikwa, mimi nabaluza upande huo wa sare.
Unabaruza. Mara nyingi nimekuona ukiongea kama vile unaimba fulani shairi. Tunasema ni kipaji, lakini kuna muda unakaa hata ku practice, wanaita nini, unafanya mazoezi labda kwenye shughuli hii inafanyika labda mwezi wa 9, nikienda hapa maneno haya lazima yakosekane. Yaani maana unaongeaga kama shairi kweli, na vina na mizani kabisa. Mtu anaweza akafanya hata muziki.
Of course mimi nakumbuka hii issue kwamba nilipokuwa naanza hili game la UMC, ilikuwa kwamba nilikuwa napiga kigodoro nafikiri kitu kama hicho, na chanzo cha kuacha kigodoro ilikuwa kwa mama shughuli mmoja hivi, nilikuwa namfanyia kazi ya kumpigia kigodoro. Hiyo siku mama shughuli wallahi Zainabu alidondosha lio. Yule mama ni alilia MC kuto kufika kwenye eneo lake la shughuli. Kuja kumuulizia yule mama anakwambia MC kamlipa 150,000. Bibi Zainabu. Si unanielewa? 150,000. 150,000 hiyo hiyo mimi na mbichi wangu na kesha kuanzia asubuhi mpaka jioni na kesho yake mpaka jioni tena, maanake kigodoro tulikuwa tunakodiwa usiku tunakesha mpaka kesho yake jioni wale wanatoka.
Na kesho cha kuamshia.
Zainabu wallahi billahi naambulia 15,000.
Oh.
Si unanielewa sijui kigodoro na midude ile. Baraka tu ya faida kupata, labda tu umepata videmu, wanakujua tu Swahilini videmu, kubadilisha badilisha videmu imeisha hiyo. Si unanielewa? Hiyo ndo baraka yake.
Lakini sasa kipindi hicho kama ndo hujielewi utaona unapata faida, kumbe faida hakuna.
Kweli utaona raha.
Sasa hiyo siku ambayo nimeona hiyo issue, nikaa nasema kwa maana huyu kuja kupiga piga makelele tu hapa anapata 150,000. Kwa nini na mimi nisifanye hii issue?
Kweli.
Na nikijiangalia mimi naweza, na mshipa haya mimi sina.
Na wewe.
Mimi mshipa aibu mimi sina kwenye kutafuta hela. Zainabu mimi bwana, hapo wewe sema lolote ile unalosema. Na ndio maana hata kwenye komenti zangu kuna wananiambia mimi sijui kasha left group, kuna ambao wananiambia mimi sijui maneno kibao Zainabu. Lakini kama ningekuwa mtu wa kuwafuatisha Zainabu leo hii nisingefikia hatua hii mpaka leo nakuja na nioji.
Kweli.
Sio, unanielewa? Nimeyafumbia macho, then ya kwangu mimi anaenda. Nikaona basi kwa nini mimi nisifanye hii issue? Ndo toka siku hiyo Zainabu, wallahi billahi rasuli, nikatoka na langu kichwani mpaka leo mimi hii issue nimefanya.
Pale kwenye shughuli ukamfanyia yeye.
Ile shughuli siku nikaitangaza mimi, na nilivyoitangaza kulikuwa kuna baya. Jambo lilienda na mashuhuri tena alifurahi mno. Basi nikajua na mimi kumbe naweza. Ni kujiongezea tu viutundu tundu fulani, unajua kuangalia watu wanavyofanya, then baadaye unaongezea na yako, maisha yanaendelea.
Kweli.
Kukopi na kupaste ipo. Hiyo issue ipo. Basi ndio ilivyokuwa hivyo.
Katika kutafuta riziki kuna changamoto nyingi.
Ndio.
We katika kubadilisha kutoka DJ na kuja kuwa MC na vitu vikastiki sasa hivi, umepitia changamoto gani ambayo ukifikiria unasema da, nisingekuwa na moyo mgumu hapa, hapa nisingetoboa?
Ndio. Changamoto kubwa Zainabu, mimi naweza nikasema kwamba ni changamoto tunaopitia na ni kujidhalilisha, na naweza nikasema kwamba kwa wale wanaotitazama. Leo hii Zainabu, mimi nikienda kwenye eneo la shughuli, labda nitakuta wahuni labda wanaonijua wakiniangalia pale nipo kwenye hadhara ya watoto wa kike, then natangazia watoto wa kike, wanakusema vibaya kwa kweli. Sikufichi Zainabu, yani wanakusema vibaya mno. Si vizuri tu kuyatamka haya maneno, lakini ni wanakusema vibaya. Unajua hata sisi kazi zetu wanawake, mwanamke bila kumpamba hata kuona yeye unajua. Inatakiwa umpambe, tena umpambe kwa sauti nyororo.
Hakubandiki wanaita.
Kama hiyo tajiri we, mwanamke mwenye kujiamini, unakula kwa wakati, unalala kwa wakati, unamiliki nyumba, unamiliki viwanja, tajiri kama tajiri, ogopa matapeli, wewe ndo tajiri yangu, angalia nywele, kuna nywele zenu na nywele ya tajiri, si kuna ngozi yenu na ngozi ya tajiri nyenya michogo, kuna vipochi vyenu vya uchwana na pochi ya tajiri wa leo, bibi Zainabu.
Kuna mikoba yenu.
Unamaliza maneno yote, lakini maneno hayo hayo kama utayatangaza kwenye sauti lako gumu kama zege, haki ya Mungu sidhani kama utaonekana unajua.
Kweli.
Useme tu Zainabu, tajiri, anakuelewaje kwa kweli Zainab?
Hawezi kukuelewa.
Inatakiwa umlegezee mtoto wa kike kama ndo umempata piskali, mtoto mzuri, sauti inabidi ilegee, hata mwenyewe anajua yes. Sasa hiyo kwenye kulegeza wewe sauti, sasa sikilizia sasa huko wale ambao wanakutazama. Aidha sasa usiombe shughuli ufanyie uswahilini. Shoga hilo. Siku hizi bwana tushalikosa. Siku hizi bwana linalegeza sauti mbele ya wanawake. Sio, ushanielewa hiyo? Kwa hiyo hizi changamoto tunazozipitia hizi kama tunakuwa tunazifuatisha hizi, sidhani kama tunatoboa Zainab. Wallahi nakwambia, sidhani kama tunatoboa, lakini tunafumba macho then tunapambania maisha yetu ili mambo yaende.
Mengi sana utaendelea kuyajua hapa kupitia mimi dada yako Zainab Nyasenga Biki Guna Corporate Mbeya. Nyuma ya kamera nisikusahaulishe bwana, tunaye yule yule wa siku zote mkali wa hizi kazi wa kuitwa Uwezo JR mwenyewe Ahmed Uwezo Baba Jamali Originali. Anahakikisha kwamba maneno ya MC Juma anayachukua na anayafanyia kazi, wewe unapata kuyaona hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, marudio ni Jumamosi na Jumapili saa 10. Ila sasa nikwambie ndugu yangu, MC Juma hapo amekuambia katika kutafuta maisha usiogope kudhalilika. Ehe, changamoto kubwa anayopitia ni kudhalilika. Maneno mengi huwa yanasemwa, lakini yeye mwenyewe anajijua ni nani, anajua yeye ni Juma, anajijua. Hivi Juma una familia?
Familia ninayo, na niko nayo na natamba nayo.
Yaani namaanisha wifi, watoto.
Nilibahatika kuoa. Nilibahatika kuoa, lakini bahati mbaya kwa sasa hivi sina, niliachana naye mwanamke wangu kwa ni changamoto tu za kimaisha.
Ehe. Sasa pia tukizungumzia hapo hapo kwenye kutafuta maisha. Mimi kusema ukweli kazi zako zinabariki kwa wale wanapenda shengesha, ehe, Uswahilini zinabariki sana na ni nzuri. Sasa hapo kuna mtu sasa anasema Hivi kweli kupiga yale makelele, unajua kuna mwingine 150,000 anaiona ndogo, eh?
Ndio.
Ah, 150,000 kupiga makelele yote yale, kujizalisha kote 150,000. Wewe unaweza ukajimwambafai ukiachana na madude yako kwenye mifuko. Unaweza unajimwambafai nini sasa hii?
Mabonye wenyewe.
Kusema ukweli UMC na UDJ, UMC umenitoa, nimetoka kwenye ngazia. Nazungumzia mafanikio.
Mimi bwana, kwa mafanikio yangu Bibi Zainabu, naweza nikasema kwamba kwa kila hii hatua ninayopiga namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mafanikio yanakuja pale nilipokuwa naanza, nilianzia kwenye kutangaza shilingi 10,000, nikaja kwenye 20, kwenye 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, mpaka leo Bibi Zainabu, wallahi billahi wa rasuli, nakodiwa hata kwa 150,000. Sikufichi Zainabu, ni hatua kubwa, na mimi naona kama kwangu ni aina moja ya hatua ya mafanikio, japo mbele yangu sijajua kitu gani ambacho kitachoenda kinakuja, lakini mimi naona ni hatua kubwa sana toka nilipoanzia mpaka sasa hivi. Nikilala alhamdulillah, nikiamka bismillah. Nilikuwa navaa viguo vichafu, sasa hivi uzi kama hivi napendeza, maskini Mungu. Saa shilingi 50,000 Bibi Zainabu, unasemaje hapo?
Jamani, umeng'ang'ania hiyo saa 50,000, unarusha roho.
50 Zainabu hii saa. Wengi hawana. Zainabu mwenyewe umeona Zainabu una. Umeona mambo hayo? Haya.
Hii hapa.
Ndo saa 50 Zainabu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepiga hatua.
Kwenye viatu sasa.
Kuna
Mimi mbea, napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite balozi.
ndio.
Kwenye viatu.
Mzigo huo.
Kwa nini mpaka umesemwa ndo umenunua viatu?
Sasa ya walimwengu bila kuyafuatisha rafiki utatoboa. Utaonekana tena wewe loko. Leo kwa hiyo lazima nibadilishe kwa sababu ni issue ambayo nimepokea comment nyingi mno. Ikanilazimu sasa. Maana ile comment sasa ilikuwa inazidi. Maana tena wewe bwana tubadilishe, tumekuchoka.
Viatu vya mganga hivyo.
Viatu vya mganga si au ndo mambo kibao Zainabu. Na watu tunasema kama ningekuwa mimi mtu kukasirika Zainabu kwa comment ambazo nimepewa. Wallahi billahi Zainabu leo nisinge.
Tukija hapo kwenye comment, kuna watu walivyokuwa na comment vibaya na ulivyo respond ni tofauti. Siku umenunua vyako mparo wako mpya huo, umejirekodi kawaida. Wakati wewe ni rais wa michambo, tukajua labda utaanza kuwachamba jamani, viatu ndio hivi, lakini umekuja kawaida. Kwa nini uliamua kureact vile kawaida? Hujaamua kuwachamba kama wewe unavyojiita rais wa uchambaji?
Zainabu, narudia tena kukwambia mimi ni mtu mmoja ambaye nina kipaji kikubwa sana. Sijisifii Zainabu. Alafu napenda kuangalia ulimwengu ulionizunguka. Japo kuna baadhi ya MC wenzangu ambao wananitazama, uwaga wanapenda sana kutuharibia majina kwamba tuonekane kwamba hata kwa tukipata shughuli za kistaarabu, ule ustaarabu tunakuwa hatuna. Mimi siko hivyo Zainabu. Mimi naangalia reality ya mtu ananitazama au watu ninawatangazia. Kwa hiyo nikienda kwenye shughuli ya kiutu uzima au kuna watu wazima wa heshima, siku hiyo Zainabu mimi nitatangaza kiheshima heshima. Au nikipata shughuli hata ya Kikristo, siku hiyo mimi nitakuja Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Uwezo huo ninao na utonisikia naongea maneno makali. Na ndio maana hata nilivyokuwa nimepost ile clip kwamba ya kubadilisha viatu, nilikuwa nimepoa na watu wengi walitoa comment kwamba nimeweza. Kwa nini sikuweza kuwachamba walonipa comment? Sasa unachambaje na wale ndio mabosi zako wanaokufuatilia? Uona wewe unaotutazama sasa hivi sisi ndio bosi wetu. Kwa hiyo nikikuchamba wewe unafikiri sana najiwekea picha gani na mimi kama ni kioo cha jamii. Leo hii naangaliwa na Zainabu umenifuata.
Kweli.
Si ushanielewa? Kwa hiyo issue kama hiyo. Kwa hiyo sasa sio kila kitu tu uwe tu wewe mtu wa kuchamba chamba tu muda wote. Then baadaye kuna comment nyingine, kuna mdada alicomment kwamba MC unajua ni MC mkubwa sana, kama utakuja kubadilisha ukali wa maneno, mimi nafikiri kwamba madili mengi utakuwa unayapata.
Unapata.
Na hii mimi naijibu Zainabu, mimi na uwezo, nina uwezo Zainabu.
Jibu.
Kwani mimi sinaongea na wewe leo Zainabu? Unaniona na chamba?
Kawaida.
Si chambi, lakini ukinikuta niko kwenye reality yangu au ukinikuta nipo kwenye kazi yangu, Zainabu sikuta nishangaa. Sikufichi.
Sasa ndo kipaimara kinatoka, mdogo wake Agnes hapo anatoka, tupe laza kidogo ili watu wajue jamani MC Juma naye kumbe huko kwenye vipaimara yumo, tusimuogope. Nitie mwaliko hapo, mwenye shughuli yake anaingia, mwenye kipaimara chake, binti sijui kaka huyo anaingia. Muite.
Jamani, wageni waalikwa, karibuni sana kwenye kipaimara cha mtoto wetu mpendwa. Leo tumepata fursa ya kumtangazia mtoto wetu mpendwa, bibi, jamaa, ndugu, marafiki, karibuni sana kwenye sherehe ya mtoto wetu, na muda si mrefu sasa hivi nitakwenda kumkaribisha mtoto wetu mpendwa, kwa sababu leo ni siku pendwa kabisa, ni kipaimara chake. Karibuni sana wageni waalikwa, karibuni mababa, karibuni mashangazi, karibuni wajomba, karibuni bibi zake, karibuni pia mama zake. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Kwa wale ndugu zangu Waislamu, mimi naweza nikasema kwamba assalamu alaikum. Sasa ndo tunaanza jambo la mtoto wetu. Karibuni wapendwa.
Unaambiwa unavyotaka.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Unaambiwa unavyotaka na sisi tunataka, unavyokuja ndo na sisi tunavyokupokea.
Tunakupokea.
Ehe, vizuri kabisa.
Yeah.
Nikwambie tu umbea wote unaoona hapo tunadhaminiwa vizuri kabisa na Emirates Aluminium Profile, au ni uuzaji wa aluminium unaopatikana nchi nzima. Unaambiwa aluminium zao za kibabe, ukiweka hapo mwizi haruki. Na wewe ambaye mwanadada unataka kuwa na sura nzuri mashallah, usiwe age go, yani mwili wako rangi yako iwe hiyo hiyo moja, basi tumia Wix product. Na wewe kama unasafirisha mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania, tumia Blue Wave Cargo, hautojutia kabisa, ni shwashwi kabisa. MC Juma, tunaendelea, tunapata ladha vizuri kabisa. Tuna jambo letu sisi kama ZamaradiTV. Asante mwana Hawa. Na mimi wewe ni MC na naamini unajua taarabu zote za mwana Hawa. Nataka unichambie watu kupitia mwanamke hulka.
Mwanamke hulka. Mimi leo Zainabu, leo mimi najua Zainabu mchokozi sana, nataka mimi nichambe bwana.
Napenda umbea.
Zainabu wewe unataka mimi nichambe, lakini mimi nasema labda siku nitafutie Zainabu bwana hata shughuli, au labda nikualike siku uje shughulini.
Nije shughulini utakavyochamba watu.
Kwa sababu unajua yale mambo muda mwingine yanakuwa na mwamko.
Ukiona watu pale vipi?
Unajua bwana Zainabu asikwambie mtu, yani kuongea mbele ya halaika ya watu. Mbele ya halaika watu wamekuzunguka hivi. Zainabu wallahi ni kitu kikubwa, ni kitu kigumu.
Kweli sana.
Si unanielewa? Kwa hiyo sasa pale kuna mwamko fulani unaupata, au ukishaambiwa bwana mchambe yule nyamchogo ndo kaja umemuona sasa ndo morali unakuwepo. Hivyo sasa hapo ukiamka sasa ndo unaamka naye mazima na mpaka kuondoka ataondoka.
Nyamchogo. Okay.
Ila tu nikizungumzia mwana Hawa Ali, mimi nafikiri ana nyimbo mbaya yule mama.
Hana.
Kwa kweli apewe maua yake. Ukiangalia toka anaanza game yule mama, sidhani kama ana nyimbo mbaya. Mimi nikisikiza lile waja, I say nampa maua yake yule mama.
Nyimbo gani unaikubali sana mwana?
Waja, waja, waja muyatazami si nini na nini.
Waja ndio ipoje?
Hatari. Si ushalijua hilo waja?
Mimi sijui zote.
Mimi ndo goma langu la Bi Mwana Hawa nalisikiliza sana.
Mimi napendaga ile riziki, riziki sijui nini Mungu tu, sijui ndio hiyo.
Hiyo mimi sisikizagi sana, lakini mimi bwana mwa Zainabu Mwana Hawa mimi nasikiza sana nyimbo zake za zamani, ndo nazipenda sana. Na nyimbo za zamani kiukweli zimeimbwa za zamani, na sasa hivi ndo zina trend sasa.
Za zamani hizo. Sure.
Sasa hivi ukienda shughulini ukuti sijui issue, issue, oh, hamna hizo habari. Nalijua jiji, watoto wa mjini wameingia kati, wametambia jinamizi, mara kalivue mama, kikili kikili, watu wamejazana kati, sijui kama bwana peke yako hivyo tafalani hapo katikati.
Jinamizi. Kweli.
Unakuta vitu vile vya zamani zamani ndio vinakuwa na ujumbe.
Unahisi kwa nini nyimbo za zamani sasa ndo zinapendwa sana kuliko za sasa hivi?
Zina meseji. Si unanielewa Bibi Zainabu?
Message ujumbe.
Zina meseji zile, ujumbe konki, ujumbe wenyewe kabisa. Yaani kitu kinaimbwa reality, kama wewe bwana wewe unaambiwa kabisa bwana. Si unanielewa sijui? Vitu vya zamani vilikuwa vinaimbwa yani hivyo. Meseji zinakuwa zile unazisikia kabisa. Wewe pika tu lako sijui mimi nini? Yaani hivyo unavisikia vile vitu vyote vile vinaelezewa.
MC Juma, watu wamekusikia, watu wamepata kukufahamu.
Yeah.
Lakini watu wamekusikia, watu wamepata kukufahamu. Lakini hapo hapo katika kukufahamu na kusikia, kuna mtu anatamani kufanya kazi na MC Juma. Lakini kama tulivyosema, kulingana na vile unavyochamba, una mtu mwingine anaogopa.
Anaogopa.
Japokuwa sasa hivi amekuona lakini bado ataendelea kuogopa saa nyingine.
Ya.
Wewe unamwambia nini huyu ambaye anakuogopa wakati wewe mwenyewe kawaida hapa kila kikwambia unichape unashindwa?
Ndio. Yaani hivi ni vitu vya kawaida. Zainabu kwenye riziki hapakosi fitna Zainabu. Sikufichi. Kwenye riziki hapakosi fitna, nabii akubariki kwao Zainabu. Si unanielewa? Mimi nisingeposti mtandaoni Zainabu, wewe usingenijua.
Sure.
Lakini kupitia peji yangu na posti Zainabu mpaka leo umenitafuta umenipata MC Juma Kiduku. Zainabu mimi namsikiza mteja. Si unanielewa? Ananilipa riziki nikale na watoto wangu nyumbani. Ataponiambia yeye nifanye, mimi ndo ninachofanya. Zainabu haiwezekani wewe unipe pesa uniambie nije kwenye shughuli nisichambe, mimi hata nije kama mwehu tena au chizi kaona jalala jipya, nianze kulosoka kama nimlishwa usembe. Mimi siko hivyo Zainabu. I swear nakwambia. Na maana wewe unanilipa hela mimi ndio nakusikiliza. Bwana MC Juma Kiduku ukija kwangu mimi sijagombana na mtu. Mimi ukija kwangu nataka nicheze na watu wangu kistaarabu, basi siku hiyo tutatangaza kistaarabu staarabu. Zainabu mimi naweza. Lakini unakuta ma MC ambao wanatuzunguka wanatuharibia. Ah, yule amchukua yule, Yule bwana hawezi yule bwana wa kuchamba, yule wa vigodoro.
Mtukana.
Huyo huyo anayekwambia wewe hivyo, siku kuja kukutana naye anafyata kimya na kuongea ongei. Kwa sababu wewe unatangaza kipaji ambacho umezaliwa nacho, utangazi kwa
Alafu nimekuja kugundua kwamba MC wengi mnachukiana chukiana. Hivi kwa nini mnachukiana?
Mafahali wawili akai zizi moja. Zainabu wewe jibu una? Wewe Zainabu leo unatangaza Zamaradi TV, atokee mwingine Zainabu utampenda? Alafu muone anakuja moto. Akaunti yako si kubwa Zainabu?
Ya kawaida tu.
Ya kawaida, si ndio? Atokee sasa mwingine ajifanye naye anakuja moto kwenye Zamaradi TV. Unasemaje?
Mimi nampenda.
Atatoboa, utampenda? Moyo wako mzuri na Mungu akuzidishie heri.
Amina.
Lakini kuna mwingine atakunja mbicho kama mtungo wa gesi.
Nasemaje? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Nimelipata la kwangu bichwa kama mtungi wa gesi. Wewe unanitazama hapo shoga yangu nakwambia wewe hauna bichwa kama mtungi wa gesi. MC Juma amesema usimtukane yule tajiri yako, usimtukane yule mteja wako anakupa kula. Na wewe unanitazama kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili, kwa nini kutukane? Nakupenda sana, endelea kuangalia 413. Leo tupo na MC Juma, tupo naye na tunatamba naye. Lakini nikupe kidogo break, tuende tukaangalie Asante Mwana Hawa. Tunaye huyu hapa Mwana Hali anakuambia hivi: lake sikitiko alivyojisoza.
Mashallah.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Burudani nzuri kabisa ya uhakika hiyo. Bibie Mwanahali alikuwa anakuambia mwanamke hulka, kakimbia kwako kwa sababu una tabia mbovu mbovu, ameenda kwake, ndio maana alikuwa anajitapa hapo, na wengi hiyo wanaitumia sana. Ukiona mtu hana hulka nzuri unaweza kumrusha roho kidogo, kumpiga shoti, unatumia mwanamke hulka. Ndio maana tunasema asante Mwana Hawa, sauti yako inatubariki sana, inaendelea kutubariki vizazi na vizazi. Hata sisi watoto wa 2003 na 4 tunaendelea kusikiliza mwanamke hulka, tunatamba nayo, tunawabaruzia watu wetu. Tunarudi tena, tunaendelea na MC Juma. MC Juma bwana, tumeongelea mambo ya mitandao ya kijamii, tumeongelea kwamba mitandao ya kijamii ndio imekufanya utoke uonekane, kwa sababu anayekujua kuthamini nabii akubaliki kwao. Wanaokujua wengine wanakukandia, huyu ipo hivi ipo hivi, lakini mitandao imekutoa.
Ndio.
Unaizungumzaje mitandao ya kijamii hususan katika mwanzo mwanzo pale kwenye kuanza mambo ya kukata tamaa? Maana inakatisha tamaa. Kuna muda unaposti miezi 4 unapata like 10.
Bwana, swala la mitandao mimi naweza nikasema kwamba nina faida kwangu, na pia vile vile naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimejulikana kupitia mitandao ya kijamii. Na swala hili la kuposti kitu kiende, mimi nafikiri kwamba unajua bwana, Mwenyezi Mungu anakuwa na shani zake. Mwenyezi Mungu akiamua Zainabu uende, wallahi unaenda. Akisema Zainabu huyu aende, unaenda Zainabu. Mimi nilipotokea Zainabu ilikuwa kitu cha kumiliki tu simu kubwa kama hii ya 650,000, nilikuwa sina huo uwezo. Lakini leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, uwezo huo niko nao kupitia mitandao ya kijamii. Na hili swala la kuposti kitu hakijaenda, mimi naweza kusema ni juhudi tu ya mtu mwenyewe tu, the way kitu unachokifanya. Watu wanapenda mambo ya umbea umbea, udaku, eka eka, hivi ndio vitu personal vipo mitaani kwetu.
Eka eka.
Si ndio maisha ya ukweli tunaoishi Zainabu?
Kweli.
Hata uone unaishi Masaki, Sinza, Waswahili lazima watakuwepo.
Kabisa.
Hata uwe unakaa kwenye wapi, Waswahili lazima Zainabu watakuwepo. Na wanakufuatilia lazima watakuwepo Zainabu. Hutopendwa na watu wote bila kufuatiliwa na Waswahili. Kwa haya mambo yapo.
Tusubiri neema, labda siku Mungu akinini he.
Ushaelewa? Kwa hiyo yani mimi nasema tu kwamba kujiposti inakuwa ina faida, na kukosa followers au kukosa video yako kwenda ni wewe mwenyewe tu unachokiposti Zainabu. Sasa wewe kama unaposti ukungu, mweusi chenga chenga, nani atakulike?
Inategemea na quality ya simu.
Inategemea na quality wa simu. Sasa mimi Zainabu na uswahilini kwangu kote, lakini kisimu changu kigugu hichi Pro nini 6 Pro, nadhani bei yake unaijua hiki hapa.
Naelewa.
Mimi wa Uswahilini natangaza kwangu tia pakavu, hai hoi, lakini nimejichanga changa hichi cha kunipeleka mjini. Zainabu ukiniona nimewaka, uongo mbaya. Leo umekuja na maiki, leo umenifuata. Hauna semaje hicho kipengele.
Kweli.
Lakini sasa
Yaani Juma wewe una sifa za kihaya. Umeanza kunitambia saa, unakuja simu baba. Wewe unapenda sifa ndugu yangu.
Ndio hivyo vitu ninavyokuambia Zainabu kwamba ndio nawaambia hao wanyamibichwa hao. Ndio nawaambia wajiekeze.
Sio kwamba wewe unaposti kitu unalalamika kwamba mimi kitu changu hakiendi. Hakiendi vipi? Unaonekana mweusi, sura kama ngozi ya futi. Posti kitu kiende, uonekane kabisa wewe msafi. Hata kama umevaa kifana chako cha mwaka hiyo, miaka usiniguse.
Chabuku.
Lakini ukikipiga snap mama umekiposti, hata mtu na mchogo wake kama mzungu ana komenti. Sasa wewe ushaenda mweusi. Kama futi, wanategemea nani atakomenti?
Nani atalike?
Nani atalike udugu wangu?
Kweli.
Utasema Mungu mbaya au unalogwa, unajiloga mwenyewe.
Kwa ajili ya utumia simu mbovu. Tumieni simu za 160,000 hizi, visaa unavaa vya 50,000, sio shida zako.
Nikija kupata macho matatu siku hiyo, mbona utanitafuta? Yaani ukiona siku nimekamata macho matatu. Zainabu wasikilizie mziki.
Hata nikupigia simu upokei.
Sio kwa wewe, wenda pokea Zainabu.
Aya, tunarudi sasa kwenye comment. Unajua kwenye mitandao hususan watu ambao maarufu wanaochipukia, ambao ndo tunakuja mjini, ambao ndo mnakuja mjini kwa kasi. Comment kusema kweli ni kitu ambacho kinarudisha sana nyuma.
Nyuma.
Wewe kiuhalisia, ukiachana na kwamba kuzipotezea, kuzinini, unawaambia nini wale wanao comment vibaya kukuhusu?
Mimi nafikiri kwamba kwenye hili swala kiukweli linauma. Hili swala linauma sana Zainabu. Na ukija kuangalia kama mimi changamoto ninazopitia au hizi comment watu wanaokuwa wanani comment. Ukija kuangalia mimi muda mwingine comment ninazokomentiwa Zainabu natamanigi mpaka nilie. Sikufichi Zainabu. Yaani kikaga mwenyewe nikisoma hizo comment wanaonishushia watu, muda mwingine Zainabu natamani nilie. Kwa sababu gani? Naambiwa vitu vya ajabu, alafu mimi nina familia. Najitafutia maisha yangu, najipambania maisha yangu Zainabu. Lingine mimi sikwambii Zainabu, nikikwambia utanionea huruma. Basi hata mimi tayari washaniita. Ili ni kwa sitaki nikwambie. Lakini ukiwa kama Zainabu leo hii nakwambia, kitabu tu cha kwao nimekisahau. Mie MC Juma Kiduku kwangu pakavu tia mchuzi, niko Uswahilini na nuka vumbi. Lakini BASATA tayari washaniita na kiuka maadili. Lakini japo ndio makosa ndio nafanya, lakini sasa wao wenyewe pia wanatupa faini, wao wanaangalia basi na kipato anachoingiza mtu. Mie sio mtu wa kunipiga faini milioni 1 Zainabu. Ukinipiga faini mimi milioni 1 na maana tena wewe mimi nakuona kama adui yangu au hutaki mimi niendelee. Sijajua hii labda inazalishwa labda na MC ambao wanatutazama. Maana yake ukija kuzungumzia Garabia aliniposti mimi kama labda unafuatilia. Aya, nani yule wa Yanga? Nani Dinho, nani sio acha Alikamu huyu msemaji mkuu nani Dinho sijui, acha Haji Manara bwana wa Yanga huyu.
Alikamu. Haji Manara. Privadinho.
Kaniposti naye pia. Haya, ukija kwa nani? Ya DJLB naye ndo alicomment kwenye page ya Galabi. Sasa sijajua ile sio ndio imezalishwa na wao, la sasa sijajua labda kunipeleka kule labda ndo kutaka labda jina langu lisiwe, sijajua hii. Basi hata wameniita mimi Zainabu, wamenidai milioni 1 nitoe.
Pole.
Sasa ukija kuangalia mimi familia yangu na ilisha mimi naitazama mimi Zainabu, milioni 1 mimi naitoa wapi? Na nimeambiwa nilipe ndani ya siku 7. Zainabu, message ninazo. Message ninazo, nguvu tu sina. Lakini kama kipindi sisi tunafanya watu wanatutazama, basi hata serikali ya Mama Samia iliangalia hili swala. Waangalie hata na pasono ya mtu. Mimi napata bei gani? Leo hii waniite mimi BASATA waniambie nilipe milioni 1. Hata kama ndo nimeenda mjini watu wananijua Zainabu. Waangalie na mtu anachokiingiza. Familia yangu ikale wapi Zainabu?
Kweli.
Na mimi ndo naihangaikia familia yangu kupitia nini? Kupitia UMC wangu. Si unanielewa?
MC Juma Kiduku, umewataja ma MC wakubwa, umewataja ma DJ wakubwa, watu wakubwa kwenye jamii ambao wanatazamwa na watu wengi wamekuposti. Kwa nini umehisi labda kupostiwa kwako na wao ndio imesababisha labda BASATA wakuone?
Hii issue kwa kweli sijaijua. Yaani sijajua ni kwa kitu gani ambacho kinafanyika. Unajua Zainabu, hata mwenyewe nilisikia kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Nilikuwa sitaki niongelee hii, lakini naweza nikasema kwamba leo hii naweza nikaamini kwamba hivi vitu vinafanyika. Kwa sababu hata mimi nikiposti kitu changu Zainabu, namshukuru Mwenyezi Mungu kinaenda. Si unanielewa? Sasa sijajua tu si chuki au si wivu tu wa maendeleo au si kuna mtu tu mimi hataki si niende au aidha labda akaunti yangu si labda watu wanaitaka, sielewi kwa kweli. Kwa sababu wewe leo hii mimi kuja kuniambia nikupe milioni 1, milioni 1 Zainabu, afu mimi nalipwa hela ya mbuzi tu, milioni 1 basi hata hivi kweli jamani. Kwa sababu hata walivyoniita, waliniita mara kwanza walinionya na nikawaambia ile issue nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa sijui, nilikuwa aina ya ushereheshaji. Lakini kama ningekuwa labda naelewa ile issue naoifanya, nisingekuwa nafanya vile, au kama nimekiuka maadili.
Sawa, nilikuwa sikujua na nikaongea nao vizuri, tukaelewana vizuri kwamba ile video niitoe na nimekubali hicho kitu. Lakini baadaye tena wanakuja tena wanakucomplain, wanakutumia barua ya maamuzi, tunataka utoe milioni 1. Sasa serikali ya Mama Samia kiukweli tuangalie kipande hicho kwa sisi ambao tunaojitafutia, tunaojipambania maisha yetu, kwa sababu mimi mwenyewe na familia, unajua Zainabu.
Ambao ndo tuna kweli
Leo hii ukija kunikata mimi nisijitafutie riziki yangu kwa halali, kitachoendelea Zainabu nini hapo sasa?
uwizi nini,
Faini hajakatazwa mtu, makosa yapo, tunakosea. Mimi mwanadamu sijakamilika Zainabu. Lakini sasa kupitia kosa langu sasa usinihukumu vibaya. Milioni 1 naingiza begani? Hata hizo faini za magari huko watu hawatozwi faini hivyo. Hey, hata faini za mabodaboda hawatozwi hivyo. Kama mtu kosa moja 10,000 imeisha kutokana na kile anachokipata. Sasa mimi naingiza shilingi 20,000, wewe ukanilipishe milioni 1 faini. Uone kuna ulakini hapa? Sasa ndo maana baadaye nakuja kuirudia hii. Au hao walioniposti labda ndo imekuwa chachu.
ni wamekuona kama tayari ushakuwa kubwa labda.
Jibu sina sasa hapo. Susha nielewa, sijui Zainabu mwenyewe vizuri. Hapo mimi jibu sina.
Kweli hauna
Kwa nini iwe milioni 1? Na isiangaliwe mimi ninachokipata Zainabu.
kweli,
Na ndio maana nikakutajia wa watu, sijajua sasa maskini Mungu. Kama labda kuniposti kwao ilikuwa niende, basi mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu niende. Lakini wallahi wa billahi wa rasuli, kama hii Mama Samia ataisikia, basi mimi naomba alisimamie hili swala. Sisi tunaojipambania maisha yetu tunakosea, ndio ni wakosefu, hatujakamilika. Lakini basi wao wanatupa adhabu kutokana na sisi wenyewe tunachokipata, isiwe milioni 1. Milioni 1 mimi naitoa wapi leo hii? Au akaunti yangu wewe ukishaifungia haya, nini mimi nitafanya baadaye?
huwezi
Si unanielewa Bibi Zainabu? Kwa hiyo mimi kiukweli inaniuma sana. Yaani inaniuma. Muda mwingine ndo kama hivi ndo mitandao yetu ndio hizo changamoto tunazopitia.
kweli. Jambo zito, jambo kubwa. Na hizi ndo changamoto ambazo tunapitia katika kupambania ugali. Ndio maana unaambiwa popote ambapo unamuona binadamu mwenzio anapambana, usimchukulie poa jamani, usimchukulie poa ukaona kila anachokifanya cha kawaida. Watu wanapambana, watu wana struggle, watu wanatafuta riziki zako za halali, riziki zao za halali kabisa. Ndio maana tunaendelea kusema na kusema, hatumchukulii poa Bi Mwanahawa Ali, tunasema asante Mwanahawa. MC Juma Kiduku, tumeongea mengi, tumeongea habari za wewe kutoka kwenye muziki, kutoka kwenye habari za kuwa DJ kuja kuwa MC, mambo kadha wa kadha. Lakini pengine sasa hivi kuna mtu anakutazama, unajua anasema mimi natamani kuwa MC, pengine hata wa kike, natamani kuwa kama huyu. Misingi gani azingatie ili asimame? Maana kutoka kulipwa 10,000 mpaka sasa hivi mtu anakubali kulipa 150,000, kuna kitu ameona cha ziada. Misingi gani asimamie ili ainuke na yeye?
Kikubwa mimi nafikiri kwamba ni cha kwanza kinachomjenga msanii ni heshima. Heshima, maadili mazuri. Shaelewa Zainabu eh? Na ndo maana hata mimi nimekuambia kwamba ili kosa ambalo BASATA wamenipa sikulikataa. Ni kweli walichonielekeza na ni kweli wanafundisha, kweli wanatupa elimu, lakini tu kwenye swala la faini ndo inakuwa changamoto. Na ndo hata hii inaijibu kwamba anaonitazama yoyote awe na maadili mazuri, awe na lugha nzuri, awe na heshima, awe na nidhamu kwa anayeongea naye, anayemtangazia, vitu kama hivyo ndo vinamjenga msanii kutoboa.
Kweli.
Leo hii Zainabu mimi kama ndo ningejifanya tena mimi ndo mimi, leo tena nisikusikilize tena Zainabu hapa, mimi ndo mchambaji bora, sidhani kama tungekuwa tunapata kitu kizuri.
Kweli.
Yaani kitu kinachomjenga msanii ni heshima, kuwa na adabu, vitu kama hivyo hapo. Na ndio maana hata mimi BASATA wamenipiga faini. Japo sasa hivi nasononeka na hii milioni 1 nitainyaa wapi Zainabu? Nitaitoa wapi? Na ndio maana naomba sana ili swala, naomba sana Zainabu, hata wewe Zainabu leo umekuja. Ili swala naomba ni hata utapofika kwenye kipindi chako, naomba hichi kitu kizungumzie ili kiweze kufika, ili kiweze kuwajenga wasanii. Tukafanya kazi gani Zainabu tukaibe? Na sisi tasnia ya usanii ndo riziki zetu. Kakiangalia sana hichi kitu. Ila tu wasanii wenzangu wanaonitazama wawe na adabu, heshima, lugha nzuri, kitu kama hicho. Na ndo hata mimi niliambiwa hicho kitu.
Uwe na ruha nzuri. Ruha ina mata kabisa.
Mambo ni mengi ulikuwa huyajui kuhusu MC Juma Kiduku. Natumai umepata kumjua MC Juma Kiduku. Anakwambia alikuwa mambo ya DJ, lakini sasa hivi ni MC kwa sababu ameona huku upande huu ndio mzuri zaidi.
Mondoko huo, huo mtitigo huo, huo mondo
Bwana, mimi langu jina naitwa MC Juma Kiduku, nadhani wengi mnanifahamu. MC Juma Kiduku, rais wa michambo Tanzania, ni mtu ambaye nimebarikiwa kipaji cha kuchamba, na kiukweli nachamba tena nachamba nachamba tena. Of course ninapoambiwa ni chambe basi huwaga naangaliaga nani ni mchambe, na ninapoambiwa ni chambe basi huwaga na chamba pale ambapo naambiwa ni mchambe mtu. Leo mada yangu nitazungumzia kwa wale mabi harusi ambao wanakuwa wanapata ndoa alafu usafi unakuwa hafifu. Langu moja tu la kuambia nyinyi mabibi harusi mnaolewa alafu mnashindwa kuwatunza waume zenu. Chukua hii nakupa, iweke ndani ya kichwa chako kama mtungi wa gesi, sura nyeusi kama ngozi ya futi. Kitandani hapanogi bi harusi kama utakuwa mchafu. Sio mume anakukumbatia mama kikwapa kinatoa harufu kama muuza madafu. Bi harusi body spray shilingi 5,000 unakosaje kwa mfano? Usijiite mke wa mtu kipindi una meno ya njano na uso una haya, usiwe msafi wa ndani nje kitimtimu, wali ukautie ndimu. Bi harusi utakuwa sio mke wa mtu bali wewe ni mwenda azimu.
Unaambiwaje usijitie wewe mke wa mtu alafu ukicheka shabiki wa Mimi napenda kuliko napenda umbea kuliko kula. Jamani, mabi harusi la kwenu hilo. Ilikuwa maeneo ya Sabasaba Mbagala jijini Dar es Salaam. Nilimfuata MC Juma Kiduku, dadako napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi Zainab Nyasenga. Nyuma ya kamera Ahmed Uwezo amehakikisha kwamba kila neno litakalotoka kwenye mdomo wa rais wa michambo, rais anakwambia raha ya sifa usifiwe. Yeye amepewa cheo cha urais na yeye anakitekeleza. Ameshakupa lako wewe bi harusi mtarajiwa, bi harusi ule mumo ndani. Jamani.
amonesha mambo.